Aliyekuwa kocha wa Simba Sport Club Didier Gomes da Rosa ametangazwa kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Mauritania. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umetufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram pia YouTube, tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Lakini pia asante wewe ambaye umesubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Unaweza pia kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sasa unaambiwa aliyekuwa kocha mkuu wa Simba Didier Gomes da Rosa ametangazwa kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Mauritania. Gomes ambaye tunafahamu kwamba aliachana na Simba Oktoba mwaka huu, amewahi kufundisha vilabu vya Al Ismail Al Merreikh ya Sudani na Simba Sport Club ya Tanzania. Gomes anakwenda kuchukua nafasi ya Mfaransa mwenzake Corentin da Silva Martins ambaye alifungashiwa virago baada ya matokeo mabaya katika mechi za kufuzu kwa fainali za kombe la dunia Qatar mwaka 2022. Gomes ama Didier Gomes ataanza kibarua chake na Mauritania katika mashindano yanayokuja ya kombe la Arab Cup yatakayofanyika Qatar. Namna hiyo. Ni neema tu zile dua ambazo alimwombea wakati wanaachana naye pale Msimbazi, sasa zinafanya kazi na unaambiwa rasmi ametangazwa kuwa kocha wa timu ya taifa ya Mauritania na rasmi ataanza kukinoa kikosi hicho kwenye mashindano ya Arab Cup yatakayofanyika Qatar. Bado mwaka hujatajwa, lakini nadhani itafanyika Qatar nadhani kuanzia mwaka unaoanza 2022. Sawa, na kazi yetu sisi ni kukusogezea ama kukujulisha kile ambacho kinaendelea kwenye viwanja mbalimbali ama kwenye anga mbalimbali za michezo na burudani. Hii ni Talent Online TV, endelea kukaa na sisi Instagram, YouTube kama hivi Talent Online TV, lakini pia na Facebook. Mimi nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine na pia niseme asante.